Sasa what is
Akizungumza kwa mara ya pili leo, Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi alisimama kidete na matamshi yake hapo jana kwamba bunge kwa sasa halina uwezo wa kutekeleza ripoti ya kamati ya uwiano almaarufu BBI. Muturi amesema Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga wao pekee ndio walio na usemi wa mwisho kuhusu ripoti hiyo ambayo ni matokeo ya maamkuano ya mwezi Machi mwaka jana.
for anybody to start even arguing that this is going to be, it can be brought to Parliament? How? What is it coming to Parliament to do? Is it a white paper? Is it a government policy document? It is none of those until the owners of the document decide that yes, now it has reached a point when it can go to Parliament. And then, of course, then the procedures, both under the Constitution and under the standing orders, will then apply.
Spika Muturi amesema iwapo bunge litalazimika kutekeleza ripoti hiyo, basi lazima mswada uwasilishwe bungeni au kupitia mkusanyiko wa sahihi milioni 1 ambazo zitapitishwa na IEBC na hatimaye kupelekwa kwa mabunge ya kaunti kama mswada. Haya yamejiri huku wabunge wanaomuunga mkono naibu rais Dr. William Ruto wakisema mapendekezo kwenye ripoti hiyo yafaa kutekelezwa bungeni.
And we want to call on our colleagues who are out there saying that they do not believe in Parliament. If you are a member of Parliament and you believe that Parliament has lost the right to enact laws, then the best thing to do is resign.
Msimamo wa spika unaonekana kumpiga chenga naibu rais William Ruto ambaye wadadisi wanasema ana kibarua kigumu kupambana na wimbi la siasa la kampeni za kura ya maoni, huku akikabiliwa na kibarua kigumu serikalini kutoka kwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i. Wabunge wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto wanamtaka Matiang'i kujiuzulu. Apollo Kamau, K24 saa 1.